Tano. Mimi ni Art I Lemuka. Bingwa mara tano wa mbio za nyikani za dunia Paul Tergat ameteuliwa kuwa balozi wa makala ya 44 ya mbio za nyikani za dunia yatakayoandaliwa huko Bathurst nchini Australia tarehe 18 mwezi huu.
Kinara wa kamati ya Olimpiki humu nchini Paul Tergat atakuwa balozi wa mbio za nyikani duniani nchini Australia mwezi ujao. Tergat ni mojawapo wa wanariadha mashuhuri katika mbio ndefu na aling'ara zaidi katika mbio za nyikani. Taji moja kati ya tano alitwaa huko Durham, Uingereza mwaka 1995 na hatimaye akashinda makala manne yaliyofuata jijini Stellenbosch, Afrika Kusini mwaka 1996, jijini Turin, Italia mwaka 1997, Marrakech, Morocco mwaka 1998 na Belfast, Uingereza mwaka 1999. Kenya itatuma timu ya wanariadha 40 kwenye mbio hizo za dunia wakiongozwa na waliokuwa mabingwa Geoffrey Kamworor na Irene Cheptai. Wakati huo huo, kamati ya Olimpiki humu nchini imetamatisha makala ya tatu ya kambi ya chipukizi iliyoandaliwa katika shule ya Merishaw Isinya. Wakati wa kambi hiyo, wanariadha walipanda miti huku kamati ya NOC ikilenga kupanda miti 10,000 mwaka huu. Mbali na mafunzo yaliyotolewa, bingwa wa Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala na mshindi mara mbili wa nishani ya fedha ya Olimpiki Hellen Obiri walijiunga na kambi hiyo iliyoanza tarehe 9 mwezi huu. Mpango huo wa kuwakuza wanariadha chipukizi ulilenga kuandaa wanariadha kwa michezo ya chipukizi ya bara Afrika mwaka 2022, michezo ya Olimpiki kwa chipukizi mwaka 2026 na michezo ya Olimpiki mwaka 2028 jijini Los Angeles.